Pokea kwa jina la Yesu. Na iwe hivyo kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo. Ninaunena mwisho wako tangu mwanzo, ninanena yasiyokuwako ya kwamba yamekuwa.
Punga mkono wako tusalimiane hewani namna hii.
Amen. Amen.
Ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wa ulimwengu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunaweza kuketi.
Amina.
Ni neema ya Mungu ya kwamba tumeona mwanga wa siku hii ya leo, siku njema ambayo Bwana ameifanya, nasi tutaifurahia na kuishangilia. Inayoheshima mbele za Mungu tena kwa nafasi hii kusimama mbele yako na kukuletea neno la uzima. Walio wageni wetu, Bwana wabariki sana, karibuni. Tutakuwa na nafasi nyingine hapo baadaye. Geukie jirani yako, shike mkono, muangalie kwenye macho yake, mwambie pokea kibali, kibali kutoka kwa Yesu. Sema sio visa ya kwenda Amerika, sio leseni ya kufanya biashara. Mwambie hiki kibali huwezi kukipata duniani. Uko tayari kukipokea? Anasemaje? I receive. Hallelujah. Sema God's favor. Hicho ni kizigua. Hallelujah. Basi nitajitahidi nisende kiinjilisti zaidi kwa sababu hapa. Amen. Basi naomba mama askofu asome neno. Naomba ufungue Biblia yako kitabu cha Esther. Katika vitabu 66 vya Biblia kuna vitabu viwili tu vina majina ya wanawake. Haleluya. Ambao Bwana aliwatumia kufanya mambo makubwa na wao wakaandikwa. Esther na Ruthu. Ruthu ya R-U-T-H-U, sio ile Lutu wa Sodoma. Haleluya. Sura ya pili. Sura ya pili, soma mstari wa 15, mstari wa 16 na mstari wa 17. Biblia inasema,
Biblia inasema hata ilipowadia zamu yake Esther binti Abihaili, mjomba wake Mordekai, ambaye alimtoa kuwa binti yake ili aingie kwa mfalme, yeye hakutaka kitu ila vile vilivyoagizwa na Hegai, msimamizi wake mfalme, mwenye kuwalinda wanawake. Naye huyu Esther alikuwa amepata kibali machoni pa wote waliomuona.
naye huyo Esther alikuwa amepata kibali machoni pa wote waliomuona.
Basi Esther alipelekwa kwa mfalme Ahasuero katika nyumba ya kifalme mwezi wa 10, ndio mwezi wa Tebethi, mwaka wa 7 wa kumiliki kwake.
Akaenda kwa Ahasuero. Ndio.
Mfalme akampenda Esther kuliko wanawake wote, naye akapata neema na kibali machoni pake kuliko mabikira wote.
Sema neema na kibali.
Neema na kibali.
Repeat that again. Neema na kibali.
Neema na kibali.
Hallelujah.
Basi akamtia taji ya kifalme kichwani pake, akamfanya awe malkia badala ya Vashti.
Amina.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Yuko mtu mmoja mchana huu wa leo, dakika chache zijazo, anakwenda kupokea kibali. Hiki kibali kinatoka mbingu za mbingu, kinatoka kwa mtu ambaye akikupa kibali hicho hakuna atakayezuia, hakuna atakayekiondoa. Oh, haleluya! Kama ni milango itafunguka utakapoikaribia. Yeye ni Mungu Ambaye alikujua kabla haujaumbwa katika tumbo la mama yako. Ninanena habari ya kibali. Kibali hiki kinatokana na neema. Ndio maana Biblia inasema Esther akapata neema na kibali. Hakinunuliwi kwa fedha. Sio kibali cha ukazi Tanzania. Sio leseni ya duka la dawa ukitimiza masharti halmashauri ya Mvomero inakwambia lipa 200,000. Kibali hiki hakinunuliwi kwa fedha. Kibali ninachokinena ni upendeleo, ni neema, ni kitu unachopewa. Watu wakikuangalia wanasema hastahili. Watu wakikuangalia wanajiuliza imekuwaje. Mwimbaji mmoja akatunga nyimbo kwamba upande huu wanauliza mmewezaje, na upande mwingine wanasema nyie mmeshindwaje. Sema favor. Hallelujah. Ninataka yeye ambaye yuko tayari kukipokea kibali awe tayari kuchukiwa, maana ni kibali kitakacho kuongezea mshahara kazini na wengine hawaongezewi. Ambaye yuko tayari kupokea kibali hiki awe tayari ya kwamba watu wataenda kwa waganga wa kienyeji, kwa sababu atauza kwanza yeye amalize kabla wengine. Yeye ambaye yuko tayari kupokea kibali hiki ambacho Roho Mtakatifu anakwenda kukiachilia in a while. Kama uko tayari nyosha mkono. Haleluya. Ni kibali ambacho ukikipokea ndugu zako wanakuchukia, wanakutupa shimoni, wanakuuza kama biashara. Uko tayari kuchukiwa na ndugu zako? Maana imepewa mamlaka nikupe kibali hicho. Oh, haleluya. Ni kibali ambacho wakati wengine wamepanga foleni kusubiri kumuona waziri mkuu, wewe unapita wamepanga foleni. Lazima wakuloge. Haleluya. Wangapi wameona milango ile ambayo ni ya kioo na ukisogelea inafunguka tu? Haleluya. Inanena habari ya mambo ambayo kwa akili za mwanadamu hayawezekani. Biblia inasema Ahasuero alikuwa ni mfalme wa Uajemi na alikuwa na mke mmoja anaitwa Vashti. Mwanamke huyu alikuwa kiburi. Mfalme ameandaa karamu, kaita watu wa heshima, wafanyakazi alioajiri yeye mwenyewe, aliyowateua. Basi akaitwa tu mwanamke mzuri kama malaika. Kaambiwa basi pita hapa, pita tuone uzuri wa mke wa mfalme. Akasema nani? Mimi. Amesemaje? Nije? Yaani mimi nipite niwafurahishe tu hawa ambao tumewateua. Akagoma. Mawaziri akamwambia, yani kiburi kimeanzia kwa mfalme, hatutalala huko majumbani, wanawake wote wataona kiburi, piga chini huyu.
Akapigwa chini. Likatolewa tangazo, mabikira wote wa Turiani wenye shingo ndefu kama twiga, wenye macho ambayo mwanaume akiangalia anaona kama yanamuita, waje. Mbiu ikapigwa mtaa kwa mtaa, tangazo likatolewa. Esta yatima ambaye alikuwa anatunzwa na mjomba Mordekai. Mordekai akamwambia, dada nenda. Mwaka mzima wanapigwa utakaso. Nini? Yaani hiyo ngozi kama unavyojiona, nyie si mnasumbuka leo. Jamaa walipigwa mabikira wale mwaka mzima. Leo kipodozi hiki, asubuhi hiki, mchana hiki, jioni hiki, mara nywele hivi, mara kucha, mara nini, mwaka mzima. Soma Biblia. Mwaka alafu ndio mashindano yafanyike sasa. Wote mabikira, wote mabinti, wote utakaso mwaka mzima. Yaani watu wamepata fedha, wameajiriwa. Wanasema haya mashindano yangekuwa kila wakati. Wameajiriwa. Biblia inasema akapita mwanamke wa kwanza, binti wa kwanza, kajipamba alivyoweza. Hebu ile miwani yangu ya kusomea. Kajipamba alivyoweza. Wai mama. Na leo umependeza pamoja na Sinai. Ahasuero akaongeza macho mengine yakawa manne. Sasa badala wa kwanza akapita hakuonekana, wa pili hakuonekana, wa 50 hakuonekana. Esta sura ya 2 mstari wa 15, Biblia inasema ikawadia. Yeye akasema mimi siingii na viatu vya mchuchumia ili nitikise huku na huku. Mimi siingii na chochote, maua mkononi wala nini. Mimi natokelezea. Yaani hajafika mahala ambako mfalme yupo, watu waishaanza kupunga vipandamba. Hajafika mbele ya mfalme, Biblia inasema akapata kibali mbele za watu. Sasa nasikia ni huyo huyo, ni yeye, avikwe taji, ni malkia. Haleluya! Sema kibali. Ukipata kibali kutoka kwa Bwana, sheria zinabadilika. Yaani Miss Tanzania anakuwa mzungu wa England. Miss Tanzania anakuwa mzuru wa Afrika Kusini. Sheria zinaondolewa, sheria haziangaliwi. Wakati ambapo Bwana anakupa kibali, hawakuanza tena kusema huyu ni Myahudi, huyu ni mkimbizi. Sema hey! Yaani Ahasuero mwenyewe, binti anakuja, binti anakuja, wala hamwangalii. Yale macho ya kwamba binti anamwangalia mwanaume hivi kama hamuoni. Wewe dada, geuka tena, mbona uniangalii? Haleluya! Akawaambia leteni taji, lile taji la malkia. Hakuna mwanamke anayestahili kuwa malkia. Oh, Shushani ngomeni, hakuna, ni huyu Esta amepata neema. Pokea neema, pokea kibali kutoka kwa Bwana. Oh, haleluya! Akamvika taji la kuwa malkia mahala ambako Vashti alikuwako. Haleluya! Yatima, mkimbizi, Miss Tanzania. Haleluya!
Nami niko hapa kukwambia mchana wa leo, siku hii ya leo, ya kwamba sauti hii inaachilia kibali mbele zako. Ni kibali ambacho watu watakutafuta, kibali ambacho watu watasema ni kwa nini, kibali ambacho watu watataka kukuua. Nami ninasema mwenye kibali, hicho kibali kinamlinda, hicho kibali ni ulinzi, hicho kibali kinamlinda, hicho kibali ni ulinzi. Inatakiwa ukiwa na kibali, wakati wanaanza kusema tulijua tu lile gari alilolinunua amehongwa na bosi wake, wewe unatembea wala haujibu. Tulijua tu yale mambo aliyofanya, hiyo biashara yake ilivyokuwa, ni chuma ulete, ni Freemason, ni Illuminati. Wewe unatembea tu unasema mbona bado vile Mungu alivyoniambia itakuwa, mbona bado mnaona rasharasha, mvua bado haijanyesha. Uwe tayari kuhimili yale ambayo watakunenea, kwa kuwa yeye anayekwenda kukufunika ni Mungu wa miungu. Milele iliyopita na milele ijayo, yeye ni Bwana. Akisema ndio, hakuna atakaye zuia. Tunamjua Yesu lakini hatutaki kutafuta neema. Tunamjua Yesu lakini hatutaki kutafuta kibali kutoka kwa Bwana. Sikiliza nikwambie, mwanamke, tafuta kibali kwa mume wako, lakini tafuta kibali kwa Yesu. Oh, haleluya. Oh, muumini, tafuta kibali kwa mchungaji. Hakikisha una kibali kutoka kwa nani? Kwa Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Ni Yesu anayekung'arisha. Mume wako akipita Turiani, wanawake wamevaa kaptula, kwa sababu una kibali kutoka kwa Bwana. Ayubu akasema, nimefanya agano na macho yangu, nawezaje kumwangalia mwanamke? Yaani ukipata kibali mbele za Bwana, mume wako anapigwa upofu, hisia zake ziko kwako tu. Jamaa watajibitisha bitisha kama ni kazini, kwa biashara, sema huyu mwanaume vipi, yuko sawa? Ndio. Haleluya! Ukipata kibali kwa mchungaji, wapo watu pia watasema anajipendekeza, anajifanya ndo mtakatifu. Na wewe tafuta utakatifu basi. Haleluya! Pokea hicho kibali. God's favor. Mwanadamu hawezi kukupa, maana wanadamu wana wivu. Hata kama wamezaliwa mapacha wanaweza wakawa na wivu. Muulize Yusufu, ukienda mbinguni, Yusufu atakwambia mimi nilinyamaza kimya. Maana unajua Yusufu kibali chake kilianzaje? Yeye alikuwa mtoto kama wa nane hivi, sio hata wa kwanza. Maana Yakobo alioa Lea na Rachel. Lea akaanza kuzaa, kijakazi wa Lea akazaa, si ndio? Na Raheli akaona na mimi nitafute mtoto kwa kijakazi wake, akazaa. Ndio baadaye akaja kupewa Yusufu. Halafu alipopewa mtoto wa pili Benjamin, wakati Benjamin anazaliwa, wakati Benjamin anatoka tumboni, Raheli akafa. Kwa hivyo Benjamin hakumwona Raheli wala hakumjua mama yake. Na Yusufu kidogo ana akili, ikabidi awe karibu na baba yake. Anamuuliza, baba, mama yuko wapi? Kwa hivyo kulikuwa hakuna jinsi, ni kwamba lazima Yakobo awe karibu na Yusufu. Ule ukaribu ukampa kibali. Mimi nakwambia, jamaa wakaleta kanzu, wakamwambia baba, kaliwa na simba, kaliwa na dubu, kanzu lina damu. Yakobo akasema nitalia mpaka kaburini. Ndugu zake. Kwa hivyo usifurahi unapokea kibali, ujue unapokea moto. Na mimi siachi kukiachilia hicho kibali, ninakiachilia juu yako, lakini uwe tayari, maana kitakupeleka.
Kiti ambacho kitafanya maamuzi, kiti ambacho kitawaongoza wengine. Oh, haleluya, haleluya.
Yaani hata baba yako anaweza akakataa. Baba yake na Yusufu akamwambia, wewe Yusufu, umesema jua, mwezi. Hivi nilikusikia vizuri? Ulisema jua na mwezi alafu na nyota 11. Wewe Yusufu, ina maana mimi nitakuinamia. Kaanza kumchukia, afu baadaye Mungu akasema tulia Yakobo. Sema basi nitavumilia kuyaona haya maono.
Haleluya. Ukipata kibali, Biblia inasema Bwana haangalii sura. Akamwambia Samueli, nenda kwa Yese. Yuko mtu anatiwa mafuta leo. Yuko mtu anapakwa mafuta leo. Yuko mtu anang'arishwa leo. Ung'arishwe dada, ing'arishe biashara yako, kazi ya mikono yako, mifugo yako, kilimo chako, huduma yako, karama yako ing'are kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Oh, Samueli akaenda kufika kwa Yese, watoto wakahudhurishwa, mengine marefu majanti yanapeleka shingo hivi, mimina mimina. Roho Mtakatifu anamwambia Samuel, sio huyu. Eliabu anakimbia anakimbia anakimbia. Roho Mtakatifu anamwambia, mimi siangalia sura. Wanadamu wanaangalia sura, sio wewe. Yes, watoto wameisha. Yaani hata baba yake na Daudi alishamdelete, alishamfuta, alishamuona kwamba sio wa thamani. Ndio, lakini kapo kengine. Sema lakini kapo kengine kako shambani, kengine. Samueli akasema hakuna kitu kinacholiwa hapa. Lazima aitwe. Sema aitwe. Sema aitwe. Sema Bwana nakuhitaji. Mgeukie jirani yako mwambie Bwana nakuhitaji. Mwambie Bwana nakuita. Haleluya. Kajamaa nguo zimechafuka, zimepauka, nyingine zimechanachana na miba, kana harufu ya mbuzi. Kana harufu ya nini? Kakimbia kakimbia. Jamaa anakaangalia, Yesu anakaangalia. Yaani kabla hakajafika, Roho Mtakatifu asema ni yeye, mimi na. Sema mimi na. Mimi na. Haleluya. Kutoka kuchunga mbuzi, watu wamekaa na elimu zao, ndugu zake ambao wanaonekana wanafaa, akaitwa yeye aliyesahaulika, akaitwa yeye aliyekuwa analala na ng'ombe na mifugo. Mafuta yakamiminwa, maana Roho Mtakatifu alishamwambia Samueli, siku za Sauli zinahesabiwa, nimejipatia mfalme. Nami ninasema siku zao zimekaribia. Kile kitu wanaondolewa, unakaa wewe. Ile biashara inafungwa, inafunguliwa wewe. Kwa jina la Yesu, mwana wa Mungu aliye hai. Mahala ambako walikuwa wanazalisha, utakwenda kupamiliki. Siku zinahesabika. Yesu anakutayarisha. Pokea hiyo nuru, pokea mafuta, pokea hicho kibali kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Oh, haleluya. Nami ninakwambia ukipata kibali kutoka kwa Bwana, usipite barabarani, usipite mtaa wa zahanati na kule mazizini, ukaanza kuonyesha kama tangazo ya kwamba nimepakwa mafuta, ya kwamba nina kibali, ya kwamba mtanijua, ya kwamba mtanikoma. Usifanye hivyo. Jira na wakati utafika, mwenyewe atakuinua. Watu wengi wameshindwa kufanikiwa kwa sababu Bwana akiwaahidi, akiwapa kitu kidogo tu, wanaanza kupiga makelele.
Sasa wewe kama una hiyo roho, Mungu kakupa tu 500,000. Umeona? Ndio nimeanza hivyo. Hii biashara ndio nimeanza hivyo. Mungu anasema sasa nikimpa milioni 100, si atasema barabarani asikutane na mtu.
Yesu asifiwe.
Biblia inasema miaka 15 ilipita kabla Daudi hajawa mfalme, hajakalia kiti.
Na Sauli alimwinda.
Sauli alitaka kumuua. Tumefundishwa hapa, hata akasema Daudi, oa mtoto wangu Mikali, ili awe anamwambia binti yake, ukimtengenezea juisi weka dawa ya panya.
Waweke dawa, waweke uchawi, waweke tunguli. Imeandikwa hata tukila vitu vya kufisha havitatudhuru. Haleluya, haleluya, haleluya. Kusudi la Bwana lazima litimie. Nina neno kwa ajili ya nafsi yako wewe na uzao wako na vizazi vinne. Pokea hicho kibali kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Mikali akimwangalia Daudi anasema, hey, yani mimi niuwe mwanaume yuko hivi hivi, nitakuwa na akili kweli? Yeah. Anaenda kwa babake. Kwani alikukosea nini? Alikukosea nini baba? Ah, unajua atakalia kiti. Ambia, sasa akikalia kiti sina mimi kwa nimekalia. Hafi mtu hapa.
Hafi mtu hapa. Hafi mtu hapa. Kwa jina la Yesu. Oh, haleluya.
Alafu Daudi alivyo mcha Mungu na mnyenyekevu, Biblia inasema baada ya kuwindwa sana na Sauli, pigana naye vita, Daudi yuko pangoni, nasema ngoje nijifiche huko. Yaani Mungu akamuongoza Sauli aende kwenye hilo pango, afu ajui kama Daudi yumo, ili upanga umuue. Kaenda kalala naye. Akamwambia Sauli, vipi? Umeletwa huku? Sema muda umefika bwana kiti changu. Mimi sikuui
ili uyaone matendo makubwa ambayo Bwana ataifanyia Israeli. Oh, haleluya, haleluya. Amina.
Ukipata kibali wewe utakuwa mkombozi wa jamaa yako.
Ni Daudi aliyemwambia Sauli,
mimi nina CV ya kumwangusha Goliati. CV yako ni nini? Asema wale simba walishakufa, lakini kama wangefufuka angekwambia namna nilivyowala vichwa. CV yako ni nini? Dubu ni hivyo wachana chana. Sasa huyu Mfilisti asiyetahiriwa itakuwa ni sekunde moja. Yani ndugu zake wanasema aka jamaa kanajipendekeza, kana kibali, kana nini?
Jamaa refu namna hii la kuogofya. Sikiliza nikwambie, mpaka Bwana atakapokuinua utakutana na mambo makubwa, halafu utayashinda, ili unapokuwa juu
upate raha, uwe na amani, uwe na furaha, waseme anastahili, waseme ni yeye.
Oh, haleluya.
Sauli akasema chukua buti, vaa mavazi ya kijeshi. Kakavaa, akasema mbona hivi vizito? Kakavua magwanda.
Kakasema watakuja na mikuki, watakuja na silaha.
Kwani simba niliwaua kwa mikuki mimi?
Niacheni niende. Goliath akasema huyu ni kitafunio, mmemleta huyu. Daudi akamwambia leo ndege wanakula.
Roho Mtakatifu akamwambia nenda kwenye kijito kinachotiririka. Sema tiririka. Rudia tena tiririka. Chukua mawe matano tena laini.
Maana alikuwa na walinzi,
mmoja mbele, mmoja kushoto, mmoja kulia, mwingine nyuma, na yeye watano. Mtakatifu akasema Goliath akamwambia anza wewe. Anza wewe. Anza. Sema Dogo anza. Jamaa sema kwa jina la Baba na la Mwana na Roho aliyenipaka mafuta. Ta kajiwe kakaenda. Unajua wale maamiri jeshi wanakuwa na macrown na nini, si ndio? Kwa hiyo kakaja kimo hiki, afu kakaingia ili kakwepe ile nani ngao ta, afu akapiga ta. Jamaa anashangaa kama mwali wa moto hivi. Alafu wale wanne wanaona jamaa ameanguka. Kawaambia hebu chomoa hii silaha yake mwenyewe ni chinje. Jamaa wanatetemeka, chukua chukua Daudi. Kichwa kikakatwa. Hakuna atakayekuzuia.
Hakuna atakayekuzuia. Ukiwa na kubali hakuna atakayekuzuia. Ninalinena neno la Bwana. Ndio maana Hamani akaona wivu kwa Mordekai, wakaweka sheria ya kwamba watu wamwabudu. Mordekai akawa ni mlinzi, mlinzi wa geti la ikulu. Hamani waziri mkuu akipita, jamaa anasema mimi sikuabudu, imeandikwa tutamwabudu Mungu Yehova, Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo peke yake. Akatunga njama, akapata na kibali mbele za Ahasuero ya kwamba Wayahudi wote wafe. Ikaandikwa barua kila wilaya Shushani ngomeni, tarehe 13 mwezi wa 12 wauawe. Wakaenda wakamwambia Esther,
tumekufa. Biblia inasema katika Esther 4:16 akawaambia fungeni siku tatu, msile wala kunywa. Ilikuwa imewekwa amri kwamba mtu asiingie kwa mfalme, maana walitaka watekeleze ile habari ya kuua, mtu asipate nafasi kwenda kwa mfalme mpaka ameruhusiwa.
Esther akasema hakuna kula, hakuna kunywa, na mimi na wajakazi wangu tutafunga siku tatu. Baadaye akaingia kwa Ahasuero.
Wanamzuia na nini? Anaingia. Biblia inasema akapata kibali tena. Sweetie, unataka nini? Malkia, nataka nini? Hakuwa na maneno mengi. Akamwambia mimi nimekuandalia tafrija. Tunywe juice tufurahi. Kesho uje wewe na wakuu hawa kina Haman. Ahasuero akaanza, unaona mnataka kumzuia sasa. Nataka kumzuia, amenitaishia kiti moto, mtaka kunizuia, ninaenda.
Wakaketi. Ahasuero anamwambia tamka hata nusu ya mfalme wa Uajemi nitakupa.
Wako wanakula na kunywa. Oh, haleluya. Esther akamwambia hujaijaliza furaha yangu, kesho tena. Hebu sema kesho tena.
Aliye na kibali hana papala. Aliye na kibali ametulia. Aliye na kibali ana uhakika mambo yatafanyika.
Siku ya pili inaitwa juice tropical imechanganywa embe, nanasi, ndizi, avocado. Tu anakula. Haman anasema, hey, sasa nimemweza Mordekai. Maana hata malkia mwenyewe ananiita kwenye nini? Kwenye tafrija. Malkia, ni nini?
Niambie.
Wala hakusema, anasema akafanya.
Malkia ni nini? Ni nini?
Mwisho akasema Haman amefanya nini? Anataka kuniua. Akasema mawe.
Anataka kuniua.
Ndio tena ametayarisha mkuki mrefu. Kwambia leteni ule mkuki. Leteni. IGP kamata Haman.
Tungika.
Yeyote atakayetaka kukuzuia ukiwa na kibali cha Bwana ataanguka yeye.
Ataanguka yeye. Ataanguka yeye. Kwa jina la Yesu ninanena. Oh, Ahasuero akasema, Malkia, unachotaka ndicho kiandikwe, andika unavyopenda kitokee. Akasema nageuza kibao. Waliandika tarehe 13 mwezi wa 12. Hiyo inabaki hapo hapo. Siku ya ambayo ingekuwa ni ya kufa kwetu, wanakufa wao, tubaki tunatawala na kumiliki kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Oh, haleluya. Hautapokea.
Tu kibali cha kufanya biashara Madizini. Sikiliza nikwambie, utatoka Madizini uende Kariakoo Dar es Salaam, utatoka Kariakoo Dar es Salaam uende Guangzhou, uende China, na Yesu akirudi, pokea kibali cha kurithi uzima wa milele. Nami ninasema hautapokea tu kibali cha kuwa na mashamba, mashamba ya machungwa, mashamba ya matikiti, nakwambia utafungua hata viwanda vya kutengeneza juisi kama Azam. Pokea hicho kibali. Mungu akutumbia umasikini, akutumbia kulia. Imeandikwa, mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi, maana fedha na dhahabu ni mali yangu, asema Bwana. Nchi na vyote vijazavyo ni mimi nilivyoiumba. Sema napokea kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Oh, haleluya.
Simama pale ulipo. Bwana Yesu apewe sifa. Jamani, hatuna maombezi leo, tunatamka tu. Amen. Nyosha mkono wako, punga namna hii. Sema, Yesu, naomba kibali kwa familia yangu, kwa ndugu zangu, kwa kazi zangu, mifugo yangu, shamba langu, kazi yangu, biashara yangu, magari yangu.
Shamba langu, kazi yangu, biashara yangu, Gari yangu.
Yesu, kibali mbele zako.
Yesu, Kibali mbele zako.
Siku utakaporudi ni urithi uzima wa milele.
Siku Ni urithi uzima wa milele.
Ninakupa vita itakayo
Ninakupa vita
Pokea kwa jina la Yesu. Na iwe hivyo kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo. Ninaunena mwisho wako tangu mwanzo, ninanena yasiyokuwako ya kwamba yamekuwa.